Kilichonisimamisha hapa ni kilio, kwani leo hii mama wa hapa, mama muuza mnazi, amekuwa kama mtoto yatima. Mama huyu hapa sasa hivi hana kazi anafanya. Ukiangalia na loni amechukua pesa za wenyewe kupeleka watoto shule. Mama huyu ukimwangalia hivi amerenti nyumba hapa. Mama huyu ukimwangalia hivi ana matatizo mengi tu ambayo anahitaji kwamba afanye kazi, lakini imekuja imechukuliwa mnazi kwamba ni pombe haramu kiasi ya kwamba mabaya yanafanya kazi, makali yanauzwa, tena hiyo hiyo ndio pombe inayoua watu. Serikali tafadhali, muwe na roho ya huruma na hawa watu. Mimi mwenyewe ni mlevi sasa hivi sijatoa loki, na mpaka nitoe loki ndio niende nikafanye shughuli zangu. Mnatufanyia nini?
Na umezoea mnazi, wewe pombe nyingi.
Na mpaka nitoe loki ndio nikafanye kazi, mnatuzuilia mnazi, tufanye nini?
Kwa saa hii tunaomba saa hii mwenye ako na mnazi atuletee.
Tafadhali serikali, tunawaomba, tunawaomba tafadhali serikali, tunaomba tafadhali serikali,
Kama mtu ako courageous alete. Tunataka kununua, hata mimi niko na 100.
mtuhurumie na mtuangalie shida zetu. Hapa nimekunywa mnazi zaidi ya miaka 10 na sijaenda hospitali, sijapofuka macho.
Hapana, mimi nataka kutoa loki.
Inakuwaje mnazi iwe ni pombe haramu kiasi ya kwamba mpaka sasa hivi watu wanahangaishwa?
Kiwa pana. Right.
Na isitoshe huyu mama anaambiwa afungue kazi saa 11 na kufunga ni saa 5. Hiyo saa 11 ikifikia saa 12 Land Cruiser hizi zinafuata pesa, wazitoe wapi?
Nani? Wale mama wa mnazi mwenye
Ya baba wewe nawe.
Tafadhalini, tafadhalini ndugu zangu washikadau wa serikali hii, mulisimamie jambo hili.
ako karibu
Asanteni.